Note 11 ndo mzigo wa kijanja zaidi. Kama ushawahi kutumia Infinix Note Series utakuwa unajua ubora wake, na kama bado, jiunge sasa kwenye familia hii ya Note mpya. Note 11 Pro inakuja na sifa kibao, ila kikubwa zaidi ni sifa ya speed. Infinix Note E11 Pro ina G96 processor kubwa zaidi sokoni kwa sasa. Hii processor inakufanya uweze kutumia simu ikiwa na kasi kubwa, kucheza games za aina zote au kutumia apps nyingi bila simu yako kustuck. Shout out to Vodacom. I say habari njema kwa watumiaji wa Vodacom M-Pesa ni kwamba sasa serikali imeshusha tozo za miamala yote kwa 30% na M-Pesa nao wamepunguza 10% kwenye ada ya kutuma pesa kwenda mitandao mbalimbali. Mapunguzo haya sasa yanakupa unafuu zaidi kwenye huduma mbalimbali za kidijitali kutoka M-Pesa kama vile kutuma na kupokea pesa ndani ya nje ya nchi, kutuma na kupokea pesa ndani na nje ya nchi, malipo ya kidijitali kwa wafanyabiashara au mtandaoni bila tozo, huduma za kifedha kama Songesha, Empower, Mkoba na Voda Bima, kuhamisha pesa kutoka benki kuja M-Pesa na nyingine kibao. Vodacom M-Pesa wanakuambia pesa ni M-Pesa na miamala iendelee, kwani sasa gharama na tozo zimepungua. Nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuendelea kufurahia huduma bora za M-Pesa. Pamoja tunaweza.
Refresh.
Back to refresh. Leo tunaye Zembwela ambaye baada ya kukaa muda mrefu takriban miaka isipungua 15 kutokujihusisha na filamu hapa nchini, Babu Zembwela ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Good Morning, mwaka huu 2021 tukamwona kwenye tamthilia ya Haikufuma. Leo tupo naye kwenye Refresh na tumeuliza kipi kilimfanya akae bench muda mrefu na kipi kimemrudisha kwenye tasnia ya uigizaji.
Mimi ni kwanza kuingia katika haya masuala, nilikuwa ni mbishi mbishi sana kuingia katika masuala haya ya filamu, na kwa miaka mingi sijafanya filamu. Ya Kufuma ndio filamu yangu ya kwanza, na JB ilimchukua muda sana kunishawishi kuweza kufanya, na nilitaka nifahamu vitu vingi, ndio nifahamu story, ndio nifahamu kampuni ambayo itafanya shooting, nilitaka nifahamu vitu vingi, nani nacheza naye na vitu kama hivyo, kwa sababu kulikuwaga na uongo mwingi sana katika masuala mazima ya kazi zetu hizi za sanaa, hasa ya kuigiza. Mtu anaweza jini anavuka barabara, ilikuwa inanichanganya kidogo. Mtu yuko chini ya mwembe lakini anaangukiwa na nazi. Kwa hiyo vitu hivi vilikuwa vinanifanya kidogo mimi ambaye nimetoka huko polini na hii sanaa, baada ya watangulizi wetu akina Aisha Bishanga, Richi Singo Mtambalike, wakina Sumbi na Bocha, sisi tukaibeba mimi na marehemu Maxi, tukakimbia nayo huku mjini, na vijana wengine wakaja wakaichukua na wakaendelea nao, akina Mpoki Joti, wengine akina Masanja, akina Mkwele na wengine wengi, kina Costa Sumaku na wengine. Sasa tuliifanyia kazi sana sanaa, yani tulikuwa kama greda ambayo limechonga barabara. Sasa nilivyokuwa naona mzaha mwingi kwamba jambazi anavua viatu, nikaona hii kidogo mimi nikae kando mpaka tutapoweza kufika pahala ambapo tutaweza tukatengeneza kazi ambazo zinafunzwa kwa jamii, aina ya watu ambao wanapatikana katika jamii yetu na namna ambavyo maisha yamekuwa yakiwa na mchanganyiko na ladha mbalimbali. JB akaniletea story na alinitafuta alikuwa ananisumbua kama miezi miwili hivi, tunafanya vikao, anamkatalia. Sasa unajua JB mtu mzima mwenzangu, unajua safari yetu ya mwisho ambayo tulidhulumiwa hela nyingi na JB tuliifanya na marehemu Mzee Majuto, sio? Kwa hiyo huko tulikuwa tumepanga vitu vingi na vitu vingi ambavyo tulikuwa tumeviongea namna ambavyo sanaa tutaitendea haki. Thanks kwa sababu unawaona watu ambao wamejaribu kuziandika katika mazingira yetu. Heshima kubwa kabisa kwa watu kama kina Gabo Zigamba, Madebe Lidai, Ray, JB mwenyewe, na wengine wengi tu ambao wamekuwa wakizifanya hizi sanaa sasa na kuacha hadithi za kufikirika. Ni ngumu kunifananisha na wasanii wengi kwa sababu mimi si sauti, mimi siishi maisha ya kuigiza. Yaani ukiniambia nicheze jambazi, basi nitamtafuta hata jambazi mstaafu nimuulize baadhi ya mambo na namna gani ambavyo alivyokuwa anafanya kazi zake, nitaicheza hiyo karakta ya jambazi kama jambazi. Lakini usiniletee habari ya kumpiga mtu kibao anapiga makofi huko afu mtu anaanguka kule, hizo mimi siziwezi. Hebu andika namba yako. Andika namba yako hapa nini?
Beka mwenzio nimeolewa.
Sasa mke wa mbuzi nitampata wapi nimwombe namba? Yaani wake za watu nani andika hapa? Molewa wa dunia. Wewe. Kama vile umeshinda medali za Olympic. Ndio.
Kumbuka pia mzee wetu huyu Zembwela amechaguliwa kwenye tuzo za Tanzania Film Festival Awards 2021 kwenye kipengele cha msanii chaguo la watazamaji, na hapa anaeleza jinsi ya kumpigia kura.
Nilipigiwa na msaidizi wa JB akaniambia, bwana, tunaomba picha 5 mpaka 10. Umechaguliwa kuwepo katika kipengele cha msanii chaguo la watazamaji, na hapa tutaomba picha 5 alafu tutakwambia mchakato unaendaje. Kwa hiyo mimi nikawapatia hizo picha, baadaye wakanitumia bango ambalo wamelitengeneza, wakanitumia na link ambayo ipo kwenye mnaita nini bio
Linki kwa ajili kwenye Instagram kule. Wewe ushaiweka kwenye bio yako?
Ipo pale, si ndio bana nimeuliza wanaita bio, maana mimi hata bio nilikuwa sinaga, mimi si Mswahili. Nimeule.
Na Instagram yako si unatumia Zembwela?
Zembwela hiyo hiyo, Zembwela hiyo hiyo. Mule kuna nimeposti magazeti, mule nimeposti vituko kidogo, na juzi hapa nilimkumbuka swaiba yangu marehemu Max, nimemposti kidogo na wadogo zangu wengine wengi lakini sasa ipo kwenye bio, wanaita bio pale.
Linki ipo.
Ipo pale. Kwa hiyo ukienda pale ukifungua Insta yangu utakuta pale wameiandika filamu bla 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 21 2021. Unaibonyeza ile. Ukiibonyeza ile inakupeleka moja kwa moja kwa hao wasanii wengi ambao wako kwenye hiyo mnaita category nyinyi wenyewe. Wapo kwenye hicho kipengele ambacho mimi nipo. Mule wameniandika Hilary Daudi kwenye mabano Zembwela. Kwa hiyo unabonyeza pale unanipigia kura.
Wadau, ndugu jamaa, mashabiki zako, kitendo gani wakikifanya watakuacha salama na kwenye namna ya ushindi kwenye tuzo hizi?
Mimi kwanza mshindi mpaka sasa hivi due. Kitendo cha hao wenye kuangalia uwezo wa wasanii na kuniweka kuwepo katika kundi la watu wanaopaswa kupigiwa kura, tayari mimi ni mshindi, kwa sababu ni imani yangu kwamba wanaofanya hizi kazi za filamu wako wengi, na mimi baada ya miaka mingi ya kazi ya filamu kufanywa sikuwa nimefanya. Haikufuma ndio filamu ya kwanza kushiriki.
Baada ya miaka mingapi iliyopita?
Nafikiri sio chini ya 15 mpaka 20. Ndio nimekuja kucheza filamu. Na ndio hiyo hiyo moja, na ndio hiyo hiyo nimechaguliwa kuwepo katika kundi la watu ambao wanapaswa kupigiwa kura. Sasa huo si ushindi tosha? Lakini labda unazungumzia kupewa kile kidubwana kinachothibitisha bwana mshindi wenyewe ndio huyu. Si ndio kile sijui kikombe, sijui cheti, sijui na kuna kuoga na hela nasikiaga eti.
Muhimu, na kwa taarifa ambazo tunazo, hizi ni tuzo ziko tofauti kidogo. Kuna posho kwa kila mshiriki, yani wewe umeshinda hujashinda, kuna kifuta jasho kidogo.
Hiyo kweli itabidi niombe kura kwa wingi. Kwa sababu kama kuna kifuta jasho na maana kwa mbele kuna mpunga mwingi huko. Hela haijawahi kutosha. Bwana nipigieni kura bwana. Due ananisanua kuna mpunga. Mpigieni kura Beka ambaye ndio huyu bwana Hilary Daudi Zembwela. Pigieni kura kwa wingi kadri mnavyoweza. Nakuoa Esther. Na hapa katikati ulivyokuwa mbali na mimi ilibaki hivi nife. Hivi. Nitanjue. Ningekufilia mbali.
Beka cha uongo.
Ningekufa. Yaani yule Israeli alikuwa anakuja ananishawishi kabisa, jiwe, jiwe, jiwe Beka, Beka dedi. Mimi nikamwangalia Israeli. Sasa namtafakari nimkubalie au nimkatalie, ndio malaika wa heri sasa anashukia. Beka, ukifa Esther unamwachia nani? Ewe Beka, Beka Jo, usife, unamwachia nani Esther Beka? Beka Jo.
Mwanaume muongo wewe.
Kweli kweli, nikaona nikaweka kwenye mizani, nikaona nimfuatilie malaika wa heri.
Muone na macho yako hivyo kwa makavu unanidanganya.
Saizi mimi tena ndo niagieni tena. Niagieni na Beka wangu, kwenda kwa Mungu Baba, nitarudi mimi.
Sasa uniona mimi mjinga kudanganywa kiasi hicho kweli?
Niagieni, niagieni, Beka amekwenda.
Refresh.
Bila Bila kusahau bia ya kijanja kabisa Serengeti Premium Light kwenye msimu wa sikukuu wamekuja na bonge la dude. Mpango mzima unaitwa DJ Compi Winners Tour. Hii ni tour iliyosheheni burudani za kutosha. DJ Compi Winners Tour ita happen kwenye bars ndani ya majiji yafuatayo: Dodoma, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam. Tutaparty na washindi wa Serengeti Light DJ Compi, wasanii, legendary DJs na mastaa kibao. Jiandae kushuhudia skills za mafundi wa burudani huku ukitake a bite out of life wewe na washikaji pamoja. Bia yetu pendwa. Vibes juu ya vibes zinaletwa kwenu na the only Tanzanian light beer. Sio nyingine ni Serengeti Premium Light. Na bila kusahau tupo na product ya Radiant ambayo ni product bora zaidi kwa ajili ya nywele zako, kuziimarisha, kuzirefusha, kuzijaza na kuzifanya ziwe nyororo. Bidhaa hii inapatikana madukani kote na saluni zote Tanzania.
Dulvani ana matatizo bana. Dulvani ana matatizo siku zote.